Tunaambia Murkomen mwenye anaendelea kupongeza polisi wauaji that a day will come when hata yeye he will be held to account for his time in office.
Mi naitwa George Akilo Yare. Baba ya mtoto Reagan Omondi alipigwa risasi hapa Ngong Road, risasi mbili, moja kwa mkono, alafu moja kwa mguu.
Tafadhali serikali, hii risasi yenye sasa inalenga vijana imekuwa too much. Mzee kama huyu amelea mtoto amefika miaka 23, now he is supposed to be enjoying.
Kwa polisi aliyemuua kijana wako ama mtu mwenye aliyemuua kijana wako, tusiassume ni polisi, lakini tunajua ni polisi. Ukapatana na yeye leo, ungependa kumwambia nini?
Kwanza atukutana naye leo.
Beda beda gi nguvu. Wacha wacha gima inyalo nyiso president, wacha wacha. Wacha wacha.
Mi naitwa George Akilo Yare. Baba ya mtoto Reagan Omondi alipigwa risasi hapa Ngong Road, risasi mbili, moja kwa mkono, alafu moja kwa mguu.
Kimbiza hospitali.
So tukapeleka hospitali, alafu akakufa hospitali.
Ulipataje taarifa ya vile alipigwa risasi?
Eh?
Na kijana ako na miaka ngapi?
Ulijuaje amepigwa risasi, mzee?
Tuliona kwa mche, tuliona body.
Social media.
Tuliona kwa social media ilipigwa risasi. Alafu tukaenda Sichimuka tukaona.
So mlimchukua wapi baada ya kupiga risasi mbili? Alianguka wapi na mkamchukua mkampeleka hospitali gani kwanza?
Tulipeleka hospitali ya E42 level 4, level 4 Kibera.
42. Kibera.
Huko Yani.
So akakaa huko kwa siku ngapi ama?
Siku moja.
Kakufa jana usiku.
Alikufa usiku.
Jana.
Jana usiku.
So venye alifariki, daktari walisema chanzo cha kifo kilikuwa ni nini?
Alipigwa risasi.
Na mzee, labda baada ya kijana kupigwa risasi kupelekwa hospitali, ulimpata alikuwa anajielewa ama alikuwa hata hajielewi baada ya kupigwa hiyo risasi?
Mimi nilikuwa nimeenda job juu jirani ya marafiki zake ndio alipeleka hospitali.
Wali.
So mimi nikaitwa usiku, ndio tukaenda hosi tukapata kama amekufa.
So we mara yako ya mwisho kuzungumza na yeye ilikuwa ni siku gani? Mlizungumzia nini?
Nilisunguza, niliongea naye 2 weeks ago.
Na hiyo siku yeye alikuwa wapi? Alijipata aje katika hiyo risasi ilimpata akiwa wapi?
Juu vile brother yake walikuwa naenda kazi, jo brother yake akamwambia arudi kwa nyumba. So hapo ndio alipata risasi.
Na labda mzee, Reagan ako na umri wa miaka ngapi? Alikuwa anafanya nini? Ni mtoto wa aina gani? Alikuwa mtoto wa aina gani?
Alikuwa 23 years. Lakini alikuwa anajifunza kazi ya kupanga tiles kwa hizi tile inapangwa chini ya nyumba hizi.
Kwa floor.
Kwa floor. So alikuwa mtoto mzuri.
Sasa hiyo siku asubuhi walikuwa wanaenda kazi ya kibarua ya kupanga, ya kutengeza tiles. Sasa ndugu yake akamwambia arudi.
Walikuwa wanaenda Kiambu na brother yake.
Kiambu. So ndugu yake yeye ali proceed na kazi ama?
Yeye alienda juu yeye ni mtu mkubwa, alienda tu.
So vile alikuwa anaenda ndio risasi ikampata Ngong Road hasa wapi?
Akirudi nyumbani.
Area gani hapo?
Akirudi nyumbani, sio area sijua juu ilikuwa Ngong Road.
Okay. Oh, ndio akakimbizwa hospitali.
Juu akakimbizwa hospitali.
Mzee, labda umeona mwili amepigwa risasi wapi na wapi, unaweza tuonyesha?
Ni mkono gani?
Ama mkono,
Ya kulia ama ya kushoto?
Onyesha na mkono, onyesha.
mkono pande ya left, pande alafu na mguu.
So ukifika hapa umemuona na macho hapa ndani?
Nimeona na macho. Alafu hapo kwa kichwa pia imegongwa na kitu.
Sasa kwa polisi aliyemuua kijana wako ama mtu mwenye aliyemuua kijana wako, tusiassume ni polisi, lakini tunajua ni polisi. Ukapatana na yeye leo, ungependa kumwambia nini?
Kwanza atukutana naye leo.
Lakini mimi nataka tu haki tu itendeke tu.
Pole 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 mzee. Na rais mwenyewe ungependa kumwambia nini kuhusu venye polisi wake wanatekeleza amri zake?
Pole mzee, pole. Pole. Pole mzee. Pole. Pole. Pole baba, pole. Pole.
Pole mzee.
Beda beda gi nguvu. Wacha wacha giminyalo nyiso president, wacha wacha. Wacha wacha. Pole baba.
Labda ukifikiria hivyo unaweza Kijaluo kidogo ya Ramogi TV kidogo tu in ng'awa tang'o motimre kaka mar Jaluo matin to mar Ramogi.
Of a family of 5 children. Alikuwa ametoka anarudi nyumbani jioni, amepigwa risasi kwa mkono na kwa mguu. Alikimbizwa level 3 hospital hapo 42. They were treating him, but last night around midnight he succumbed to the injuries and lost his life. He was brought here at the city mortuary around 1 a.m. Of course tunaambia familia pole na tunaambia serikali, we can't keep losing lives of our youth. Tafadhali serikali, hii risasi yenye sasa inalenga vijana imekuwa too much. Mzee kama huyu amelea mtoto amefika miaka 23, now he is supposed to be enjoying ile jasho ya kulea mtoto, alafu saa hiyo ndio mtoto anauawa namna hii. So we are telling the government is enough is enough. Let's make sure we get justice kwa hawa vijana wenye wanauliwa na wale maafisa wa polisi wauaji. Tunataka washikwe haraka iwezekanavyo. Na tunaambia Murkomen mwenye anaendelea kupongeza polisi wauaji that a day will come when hata yeye he will be held to account for his time in office. So we demand justice for Reagan Omondi and all the others who have been killed. Reagan sasa tumeconfirm ndio atakuwa wa sita, the sixth victim of this week's protests. All the bodies are at City Mortuary. We've already communicated to the pathologists. All the autopsies of the 6 bodies will be undertaken on Monday. A team of doctors has already been contacted, so we will be able to ascertain the exact cause of death once the autopsies have been performed.
Thank you very much.
Homa Bay wuok Karachuonyo.
Mukoro.
Wuok to wan
Unachukua video. Chukua video. Mimi na record audio.